Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani, ikiwa leo ni siku njema, siku bora, lakini pia kwetu ikiwa ni siku ya mwisho kuliaga jengo hili ambalo liko nyuma yangu hapa, Madrasa fi Sabilillah, jengo ambalo kwa kiasi kikubwa ni madrasa hii ya watoto, lakini pia ikiwahusisha na wamama watu wazima, wababa watu wazima, kwa pamoja ikiwa wanajumuika kwenye jengo hili ambalo liko hapa. Maalim Shabani Online TV tulikuwepo hapa takribani wiki mbili kasoro siku kadhaa hivi, lakini pia wengi wakifaidika na dua kubwa ambazo zilikuwa zikifanyika hapo ndani kupitia maji bora kabisa Maau Shifaa, maji kutoka kituo cha tiba cha Ummu Shifaa kule Chamazi jijini Dar es Salaam chini ya mkurugenzi Maalim Shabani. Hakika maji haya yameweza kuwasaidia wengi, yameweza kuleta mafanikio makubwa sana katika wilaya hii, kata hii ya Matogoro, wilaya ya Songea hapa mkoani Ruvuma, ambapo kwa hakika dua nyingi zikiwa zimefanywa ndani ya jengo hili, lakini pia wengine wakimwomba maalimu aweze kufika kwenye nyumba zao walau kuwafanyia dua kwa yale ambayo yanawasibu wao wenyewe, lakini halikadhalika na nyumba zao. Mara tu baada ya dua hizi ambazo zimefanyika hapa na, lakini pia tukiwa tuko katika dua ya mwisho na hitimisho kabisa, baada ya muda mchache utawaona wale ambao wameweza kunufaika kupitia maji haya ya dua, lakini pia visomo ambavyo vilikuwa vikifanywa na Maalim Shabani. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Omari Shehoza. Baada ya tangazo hili, moja kwa moja atapata interview za ambao wameweza kunufaika kupona maradhi yao kwa kutumia maji bora kabisa haya Maau Shifa. Twende pamoja.
Jicho lako fahari yetu.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Na mtazamaji wa Maalim Shabani, ni hitimisho hili la dua pamoja likiwa limehitimishwa katika madrasa hii fi Sabilillah, ambao kama hivi ambavyo unaona baadhi ya kina mama wako hapa nyuma, lakini pia tukihisaniwa na maji bora kabisa, maji ya dua yaliyofanyiwa kisomo kwa siku tatu mfululizo, maji yakiwa yameleta shifaa kwa wakazi wengi wa wilaya hii ya Songea, hususan kata ya Matogoro ambapo tumefika hapa. Naye mmoja wa watu ambaye alikuwa akisibiwa na maradhi ya aina tofauti tofauti. Labda ukti, nianze na jina lako na unaitwa nani, na wewe ulikuwa mtumiaji wa haya maji na ulikuwepo kwenye dua takriban siku zote hizi?
Jina langu Jamila, Jamila Adamu.
Ndio. Naam.
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu na tumbo. Shukuru nilivyokuwa nimetumia tu katikati hapa na hizi dua, naona naendelea vizuri.
Nakumbuka siku ya kwanza kabisa wakati tunaanza dua ya pamoja, ile hali yako ilionekana tofauti, mpaka mwalimu alikuja akakugusa kichwa na ulionekana hali fulani imepanda, lakini baada ya hapo hali ikawa imetulia na ulibahatika kutumia haya maji.
Ndio.
Kipi ambacho labda unaweza kumweleza mtazamaji mara tu baada ya kutumia maji haya Maau Shifa?
Yaani nilivyotumia tu hivi najisikia vizuri. Hata ninapokunywa yale maji nasikia kama kitu kinasafisha tumboni.
Na kwa sasa takriban siku tatu nne ushayatumia, vipi maendeleo yako?
Naendelea vizuri.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, huyu ni shuhuda wa kwanza Bi Jamila ambayo tumemsikia akizungumza. Nikwambie tu usiwe mbali, wa pili anakuja punde tu. Mtazamaji wa Maalim Shabani, mara tu baada ya kufanya mahojiano na Bi Jamila hapa, pia ninaye na mmoja wa watu ambao walifika kwenye kituo hiki cha dua hapa Matogoro, ambapo tukiwa chini ya usimamizi wa Madrasa fi Sabilillah tumeweza kuyapata mengi na mashahidi wakiwa bado wanaendelea kuzungumza. Labda dada, nikija upande wa jina lako na kipi ambacho kilikuwa kinakusibu?
Mimi naitwa Mariamu Hashimu Mbunda. Nilikuwa nasumbuliwa na mashetani.
Ndio.
Nilipofika hapa niliombewa dua, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ujio wa Maalim Shabani kutokea kule Ummu Shifa Dar es Salaam na tumefika hapa, umekunufaishaje ama umefaidika na vipi wewe?
Faidika, naona napona, nimepona. Nilikuwa nasumbuliwa tumbo na hayo mashetani kwa vidonda vya tumbo.
Ndio.
Nilivyotumia maji na ile dawa ya kwenye uji, naona naendelea vizuri mwili wangu.
Ndio. Hali inaendelea vizuri. Mtazamaji wa Maalim Shabani, nikwambie tu haya ni Maa Shifa, maji yaliyofanyiwa kisomo maalum kwa siku 3 mfululizo. Utumiaji wake ukiwa unatumia vifuniko vitatu hivi kunywa asubuhi na vifuniko vitatu kunywa jioni. Maji pekee ambayo yanapatikana kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa kilichopo pale Chamazi kwa Magimba jijini Dar es Salaam, chini ya mkurugenzi Maalim Shabani. Sisi tuko hapa na tutaendelea tu kukujuza hatua kwa hatua. Hii ni Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu. Mtazamaji wa Maalim Shabani, tukiwa bado tunaendelea kufanya na interview na mama wawili watatu ambao tuko nao hapa, lakini pia tuko na mmoja wa dada ambaye amefika eneo hili kwa ajili ya dua. Labda dada, jina lako na unatokea wapi?
Naitwa Tatu Zuberi Nyoka, natokea Manzese.
Unatoka Manzese. Labda ni mara ngapi hii unafika kwenye dua hapa?
Hamu ya pili.
Hii ya pili.
Ndiyo.
Dua kubwa ile ya kwanza hukufanikiwa kuwepo.
Ndiyo.
Na katika dua hii ya pili labda nini kilikuwa kinakusibu na ulibahatika kupata haya maji?
Ndiyo, nilipata.
Na mara tu baada ya kupata haya maji, umetoka kwenye dua umepata haya maji, kipi labda kilikutokea nyumbani kwako?
Baada ya kutumia haya maji nikahisi kama kwenye vidole vya mkono kuna vitu vinatembea.
Naam, kutoka juu kwenda chini ama kutoka chini?
Kutoka juu kwenda chini. Ndio, nikahisi kama kuna vitu vinatembea, baadaye nikapata maumivu ya kichwa. Baada ya kunywa haya maji nikaona wepesi na nililala usingizi mzuri.
Labda njozi njozi hivi, ndoto ndoto, labda tuseme zilikuwa zinakujia?
Kwa siku ya leo sikuota njozi yoyote. Ndio.
Na kwa sasa unauonaje mwili wako?
Mwili wangu nauona mwepesi tofauti na siku za nyuma.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, nikiwa naendelea interview hapa, niko na mmoja wa mama kidogo, umri wake nadhani ukiangalia ni mtu mzima, naweza nikasema huyu ni mamangu mkubwa, ama hata nikisema bibi pia si mbaya kutokana na umri wake. Labda mama, nikwambie shikamoo, alafu jina lako na unapotokea.
Mimi jina langu Anifa Rizwani Fusi, kwa mkoa ndo ninakotokea.
Ndiyo. Sawa, tumefika hapa si takriban siku 9-10 hivi tuko hapa.
Ndio,
Ulibahatika kuwepo kwenye dua ya kwanza na mpaka hii ya leo tunahitimisha hivi, upo.
ndio, ndio.
Kipi ambacho unakiona cha utofauti mara tu baada ya dua hizi wewe kuzipokea toka siku ya kwanza?
Najisikia safi tu kutokana na dua nilizozipata kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii.
Ndio.
Najisikia safi.
Matumizi ya haya maji Mau Shifa, kunywa vifuniko vitatu asubuhi, vifuniko vitatu usiku, lakini pia kujipaka usoni, yameleta manufaa gani kwako?
Kwa kweli sijachukua, siwezi kudanganya.
Maji ulikuwa hujachukua, hujatumia, lakini leo upo tayari kuchukua.
Sijatumia. Kwa siku ya leo nitachukua, ndio.
Mtazamaji, huyu ni mama ambaye tulikuwa tuko naye hapa, lakini pia mama, pindi ukibahatika kuyapata haya maji, tumia vifuniko vitatu asubuhi, vifuniko vitatu usiku. Chukua maji kadhaa, yaweka kwenye mkono wako, jipake kwenye uso wako. Lakini pia ni maji ambayo yanapunguza maumivu kwa asilimia kubwa kwenye mwili wako. Sehemu yako yoyote ambayo labda ina matatizo, inauma, chukua haya maji, paka ile sehemu kama vile unavyojipaka mafuta. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mau Shifa atakuletea shifa katika mwili wako.
Amen.
Huyu ni wa pili kutoka mwisho nikiwa naongea naye, lakini punde tu tumsikilize wa mwisho naye anasemaje. Mtazamaji wa Maalim Shabani, nikiwa niko mwishoni mwa interview yangu kufanya na waliofika kwenye dua hii, niko na mama pia mtu mzima huyu akiwa yuko hapa takribani dua zote za mfululizo tukiwa tuko naye hapa. Mama, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Halima Rashidi, mkazi wa Matogoro.
Nakumbuka tulikuwa wote toka siku ya kwanza mpaka leo tunahitimisha. Ulibahatika kutumia haya maji?
Ni bahati.
Kipi ambacho kimekutokea siku ya kwanza kutumia na mpaka leo ukiwa unaendelea kuyatumia?
Kwa kweli mguu ulikuwa unanisumbua sana, na chembe ya moyo ilikuwa inanisumbua sana, lakini nilipotumia haya maji kwa kweli naendelea vizuri.
Naam. Labda nini ungependa kuwaambia watu ambao labda wanayatamani wao haya maji, wanafikiri kwamba labda si kweli hicho ambacho nakiongea?
Haya maji kwa kweli, yaani wale ambao wenye matatizo, yaani wanaposikia kwa kweli bora wayanunue, wayafuate haya maji.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Hii ni interview fupi tu ambayo nimeweza kufanya na wamama hawa, lakini pia katika makala zetu zilizopita siku za nyuma pia umeweza kumshuhudia kijana mmoja wa Kikristo Patrick akipata shifaa kutokana na dua ya Maalim Shabani. Wengi unawaona maeneo tofauti tofauti, tukiwa bado tumelikita katika manispaa hii ya Songea. Nikushukuru wewe kwa utazamaji ulio mwema zaidi. Subscribe Maalim Shabani ili uweze kuyapata mengi na mengineo kupitia hapa Maalim Shabani. Nyuma ya kamera alikuwepo Omari Shehoza. Msimamizi wa haya ni Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia. Nikutakie utazamaji ulio mwema, lakini pia nikwambie wabillahi taufiki.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.